Lengo la mradi huu ni kutoa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi 2521 wa kijiji cha Majani Mapana. Mradi umegharimu kiasi cha fedha za shilingi milioni 395,595,132 na senti 98, ambapo kati ya fedha hizi serikali kuu ni shilingi milioni 352,463,382. Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira HTM iligharamia shilingi milioni 18,131,750 na Comfort Aid International walichimba kisima kwa gharama ya shilingi milioni 22 na wananchi waligharimia shilingi milioni 5. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha za utekelezaji wa mradi huu. Tutaendelea kuyatunza mazingira ili nayo yatutunze. Tunaomba utembelee mradi wetu wa maji kwa niaba ya miradi yote iliyofunguliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2023.
Kuliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka jana kuona namna ambavyo unaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Tumepita, tumeona uendelevu huo na namna ambavyo mradi huu unaendelea kutoa huduma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda tusisitize mambo machache tu kwamba wenzetu hawa wa mamlaka ya maji waendelee kupima maji kila baada ya siku 90 kama maelekezo yanavyoelekeza, kwa ajili ya kuendelea kuangalia kwamba maji ambayo wananchi wanaendelea kuyatumia kama yapo salama wakati wote. Lakini pia tuendelee kuimarisha na kuhakikisha kwamba kwenye chanzo pamoja na tenki yetu inaendelea kuwa salama ili kuhakikisha kwamba hakuna huduma yoyote ya watu wasiokuwa na mapenzi mema kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaweza wakasogelea na kufanya uharibifu wa namna yoyote. Lakini tatu, pia waendelee kutunza miundombinu yote pamoja na wananchi kwa ujumla. Sio jambo la mamlaka ya maji peke yake. Serikali imetumia fedha nyingi sana kusogeza huduma hii ya maji kwa wananchi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote kuendelea kuitunza miundombinu hii ili kuhakikisha tunaendelea kufaidi matunda ya uwekezaji huu mkubwa sana wa huduma ambao Mheshimiwa Rais ameufanya katika eneo hili. Zaidi ya yote, Mwenge wa Uhuru umeona na umeridhika kwamba unaendelea vizuri kutoa huduma kwa wananchi baada ya mradi huu kuzinduliwa. Hongereni sana na tuko tayari kwenda kufungua maji pale kuonyesha ishara kwamba Mwenge wa Uhuru ulifika hapa na kuona kwamba mradi huu upo katika uendelevu uliokusudiwa. Mheshimiwa Mbunge, karibu sana.
Sisi kwa kweli kwa Mama Samia naona kama tuna deni, maana katufanyia mengi sana. Wananchi, kweli si kweli? Kweli. Kwa kweli mama yetu ametufanyia mambo makubwa, miradi ni mingi na anahakikisha tunamtua mwanamke ndoo kichwani. Hapa Majani Mapana tulikuwa na shida ya maji, kwa pamoja tukashirikiana na viongozi wa chama na serikali tukamuomba mama na mama akatupa milioni 365 kwa ajili ya mradi huu. Majani Mapana oye! Majani Mapana safi! Kwa hiyo nikuhakikishie ndugu yangu kiongozi wa Mwenge kwamba sisi ni wananchi watiifu kwa Mama Samia na tutashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakuja mwaka huu 2024. Na vile vile tuko kwenye mapambano ya mazingira, tunapanda miti sana kwenye jimbo letu. Ofisi ya mbunge ilitoa miti mwaka juzi zaidi ya miti 50,000 na mwaka huu itatoa zaidi ya miti 15,000 iko kwenye kitalu chetu pale kata ya Ndolwa. Seza Kofi, fateni utaratibu kupata miti hiyo. Handeni oye!
Naitwa Pasha Usmani Bakari Mhede. Nimefurahi sana kuona Mwenge wa Uhuru kuja kutufungulia mradi wetu wa maji. Nimepanda juu ya mti kwa furaha ili kuona zaidi Mwenge wa Uhuru kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi sana. Na ndio maana nikapanda juu ili niweze kuona Mwenge wa Uhuru.
Shukuru Mheshimiwa Samia ametupatia nafuu ya kisima hiki hapa karibu cha maji, kwa sababu sisi kwa ndoo ya 500 kwa kweli tulikuwa mtu hatosheki hapo nyumbani, afulie watoto wa shule, apike, aoshe vyombo, lakini sasa maji yako hapa karibu, mtu anaweza kuchota ndoo zake tatu za kumtosheleza mpaka na kufua. Kwa hiyo tutakuwa hata na afya nzuri. Tunamshukuru Mheshimiwa, asante.